Tuelekee pwani ya Kenya. Lawrence Obonyo, wakili anayemwakilisha mhubiri tata Paul Mackenzie anayehusishwa na vifo vya wafuasi zaidi ya 400 katika msitu wa Shakahola, amepuuzilia mbali uvumi unaoenea kwenye mitandao ya kijamii unaodai kuwa Mackenzie amefariki dunia na kuzitaja kuwa hazina uthibitisho. Akihutubia wanahabari mjini Mombasa, Obonyo amethibitisha kuwa mteja wake yu hai na ni mzima wa afya, huku akitoa wito kwa wanaosambaza habari hizo kukoma. Vilevile ameonya kuwa uvumi huo unaweza kuingilia shughuli za mahakama zinazoendelea na kusababisha huzuni kwa familia za waathiriwa. Mackenzie anakabiliwa na mashtaka mengi yakiwemo ya ugaidi, itikadi kali na mauaji ya halaiki.
Just to dispel the rumors, Pastor Paul Mackenzie is very much alive and well. I think you, as members of the Fourth Estate, have been able to see him today. He is alive and well, and he is of good health. His intentions are to fight this case and fight for the clearance of his name against the allegations that have been brought against him. And we pray so much that nothing happens to him during the pendency of this case. And not only to him, also to the other accused persons. It's been very unfortunate that during this matter, we have lost two accused persons. That is Mary Mbita and Edson Nyambo Safari. And the court was notified and all the necessary